Na unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa unazungumzia mabingwa wa kihistoria, unazungumzia mabingwa ambao wanaenda kufanya mapinduzi msimu ujao. Unafahamu Da Young African takriban msimu mitatu iliyopita umeweza kushuhudia hali mbaya, lakini msimu huu umeweza kushuhudia mapinduzi makubwa pa kuweza kumaliza kwenye hatua ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiweza kushika nafasi ya pili, nafasi hiyo ambayo imeweza kuwawezesha kuweza kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako atakwenda yeye na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Pia hayo ni mafanikio kwa Young African. Unafahamu pia aliweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ya FA, hatua ya fainali, lakini akaweza kupigwa na Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia ni mafanikio makubwa sana ambayo ameweza kuyaonesha kocha Nabi toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi cha Young African kuweza kukuta mwendelezo wa draw zile na kuweza kuleta matumaini ya ushindi mpaka kuweza kumcharaza bao 1-0 pale kwa Mkapa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenye dabi ya Kariakoo. E bana, twende mbali tusende mbali kuhusiana na kile ambacho nataka kukijua kuhusiana na Fiston Mayele. Unafahamu Da Young African sasa hivi iko katika hatua za usajili na unaambiwa kabisa Fiston Mayele ameweza kutua Tanzania na tayari ameshaweza kumwaga wino pale Jangwani. Unaambiwa Fiston Mayele amekuja kama mbadala wa Michael Sarpong. Unafahamu kwamba Michael Sarpong anaomba kuvunja mkataba na klabu ya Young African baada ya kuweza kutua kwa mbwembwe nyingi pale kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, wakampokea vyema, lakini uwanjani mambo yakawa ni sintofahamu, kuweza kuwa ni moja kati ya forward butu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye upande wa Da Young African. Sasa Fiston Mayele unaambiwa kwamba ameweza kusajiliwa kwa dau la shilingi milioni 200 akitokea kule AS Vita kuja kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga ambayo imekuwa ikiweza kusuasua msimu huu ulioweza kuisha. Sasa kauli ya Fiston Mayele ameweza kutoa baada ya kuweza kudondoka pale kwenye uwanja wa Julius Nyerere na kuweza kupokelewa na viongozi wa Da Young African ikiwemo engineer. Ameweza kuwaahidi mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wameweza kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa takriban misimu minne. Ameweza kuwapa matumaini kwa kuweza kuwaambia kwamba yeye ameweza kutua Tanzania na amekuja Da Young African kwa lengo moja tu la kuweza kurudisha heshima ambao walikuwa nayo Da Young African. Na anakili kwa kusema kwamba Da Young African ni moja kati ya timu bora kabisa barani Afrika ambazo amewahi kutamani kuweza kuzichezea. Kwa hiyo kuwa kwake pale ndani ya kikosi cha Da Young African, anasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa kila ambacho amekuja kukisikia kwamba Da Young African wamekosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara misimu minne, amesema kwamba yeye na wachezaji wenzie ambao atawakuta, ana imani watakwenda kuweza kuifanyia makubwa Da Young African msimu ujao, kwa sababu ana imani na usajili ambao unaendelea kufanyika, na amefurahi kuweza kukutana na ndugu yake Djuma Shaban ndani ya kikosi cha Da Young African, na pia kuweza kukutana na kina Mukoko na Yakuba na wengine kibao ambao wapo tayari Da Young African ameweza kuwakuta. E bana, kauli ya Fiston Mayele unadhani kwamba italeta matumaini kwa wanayanga kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Weka maoni yako hapo chini kwenye.